Yes, wakati tunauanza mwaka wa 2025 natamani kidogo nikuletee huyu Comrade Ally Maftah Pacome wa Mchongo ni nani. Kuna watu wengi sana wanajiuliza huyu bwana ni nani bwana. Huyu bwana wengine kila mtu anajihoji anavyojihoji. Leo mimi mwenyewe nitakupa dondoo kidogo kuhusu huyu mtu ni nani, anafanya kazi gani, anafanyaje kazi zake, kwa uchache kidogo, kwa uelewa wangu nitakuambia. Yes, huyu Comrade Ally Maftah kwanza ni mtu wa kawaida, amezaliwa katika familia ya kawaida, ni mzaliwa wa pale hospitali ya Mwananyamala iliyoko pale Kinondoni, lakini babu yake mzaa mama alikuwa anakaa Mwenge pale nyumba ya tatu kutoka katika uwanja wa KMC, lakini baba yake mkubwa pia alikuwa anakaa pale pale nyumba ya nne kutoka uwanja wa KMC pale. Yes, kwa hiyo ni mzao wa mjini, lakini ana asili kidogo ya Umanyema na ya Uhehe. Uhehe kutoka kwa bibi yake mzaa baba ambapo alikuwa ni Mhehe, lakini babu yake mzaa baba alikuwa ni Mmanyema. Kwa hiyo amemix hiyo character, lakini bahati nzuri kwamba ametembea katika mikoa kadhaa. Kwa hiyo amekaa katika mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu ya shughuli za baba yake zilikuwa ni za kuhamahama, kwa amekaa katika mkoa wa Kilimanjaro, pia amekaa mkoa wa Arusha, lakini katika masomo yake amekaa mikoa mingine zaidi kama Dodoma, lakini katika shughuli za kikazi amekaa Kigoma, amekaa na mikoa mingine kama wa Njombe pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenufaika kukaa katika mikoa kadhaa kutokana na masuala yake ya masomo, kazi na kazi za wazazi wake. Kwa hiyo Comrade Ally Maftah ukiulizwa ni nani, basi ni mtu wa kawaida, na watu wengine wanauliza kazi yake. Comrade Ally Maftah ni mjasiriamali, lakini aliwahi kuwa afisa mauzo katika kampuni ya kwanza kabisa alianza kampuni ya Sasatel iliyoko pale opposite ya Coco Beach, ilikuwa inaitwa Dovetel House pale. Tulikuwa tuna kampuni inaitwa Sasatel, ilikuwa pale miaka ya 2002 alipotoka chuo kikuu cha Dodoma, aliajiriwa katika kazi Sasatel kama afisa mauzo akiwa anauza vocha. Kwa ameuza sana vocha mitaa ya Kariakoo pale miaka 2012 mpaka 2013 mwanzoni. 2013 mwanzoni akajiunga na Coca-Cola akiwa kama afisa mauzo katika kampuni ya Coca-Cola, akifanya pale katika Mikocheni kwa miaka kama mitatu pale amefanya. Lakini baada ya hapo akatoka Coca-Cola akaingia katika kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2005, akiwa pale Lumumba alikuwa anafanya kazi kidogo za mambo za kampeni maeneo yale, kwa alikuwa anasaidia kujitolea katika Chama cha Mapinduzi pale mwaka 2015. Baada ya hapo akachukuliwa na kampuni ya Taifa Gesi au Miani Gesi, ilikuwa inaitwa Miani Gesi zamani. Akaenda mkoa wa Kigoma, akaenda kuwa afisa mauzo wa Miani Gesi mkoa mzima wa Kigoma. Kwa hiyo Comrade Ally Maftah amefanya kazi pale katika mkoa wa Kigoma kwa zaidi ya miaka miwili na nusu mpaka mitatu, miaka mitatu akaacha kazi pale, akarudi Dar es Salaam. Aliporudi Dar es Salaam tena akahangaika hangaika na maisha kidogo, akarudi tena akapata kazi katika kampuni ya Airtel Tanzania.
We DJ Azo waita watu kati kati.
Airtel Tanzania akiwa ni afisa meneja mauzo katika territory ya Makambako, ni TSM, Territory Sales Manager wa Makambako wa Airtel Tanzania. Kwa akafanya pale kwa kazi kwa muda wa usiozidi mwaka mmoja, akatoka hapo akaingia kwenye kugombea ubunge katika kutia nia ubunge jimbo la Kawe. Kuanzia hapo akaanza shughuli mbalimbali za ujasiriamali na kuunda kampuni zake za consultancy ikiwemo Camstore na kampuni zingine na mambo ya ufugaji na Yes, kwa akaendelea na shughuli zake za kutangaza matangazo na vitu kama hivyo. Kwa ni mtu mtambuka, anafanya vitu vyake vingi, anafanya vitu mbalimbali, anafanya vitu kwa uweledi, anaandika vitabu na vitu kama hivyo. Karibuni sana kufanya kazi na Comrade Ally Maftah. Kwa mawasiliano yake anapatikana, ni mtu rahimu, rafiki wa wote, ni mtu ambaye hana matatizo na mtu, mtu ambaye hajawahi kuwa na visa vyovyote. Karibuni sana.